Cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake na kudra zake. Wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi, huwa haunaga kona, kwa sababu Mungu akiamua jambo lake ujue kabishaamua. Kwa hiyo iko cha kwanza. Pia cha pili, nitoe shukrani kubwa kwa waliofuatilia taratibu ya MANDONGA kama chama cha ngumi, kuanzia katibu na rais wake, na natoa shukrani tena cha tatu kwa dokta wetu alofuatilia utaratibu wa Karim MANDONGA Mtukazi mpaka kufika Muhimbili. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, na mimi mwenyewe pia MANDONGA nimekuwa ni mtu ambao ni mtiifu sana wa nidhamu, kwa sababu muda niliohitajika nifike katika vipimo Muhimbili nifika kwa wakati. Hilo na namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na pia natoa shukrani kubwa sana kwa To Chicago, Mwenyezi Mungu awabariki, ambayo kwa majukumu waliyopambania kwa fight yao ya kupambana ZANZIBAR. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu bado kwa katika dua lake, na nawashukuru Watanzania wote waliokuwa pamoja na Karim MANDONGA. Nadhani wengi walihuzunika. Kwa hiyo wakawa wakijua MANDONGA tarehe 27, Mwenyezi Mungu akipenda nitakuwa katika fight yangu ZANZIBAR. Kwa hiyo wajue kabisa Kizimkazi Blue, zawadi ya Mama Samia lazima imfikie. Sina mengi ya kusema zaidi ya kutoa shukrani tu.
Mula Junior alikuwa kama Kizimkazi ZANZIBAR.
Ujumbe wa kumpelekea mkubwa mno, akawa akijua kabisa kwamba ni wakati wa Mungu, ni wakati sahihi. Kama alivyosema MANDONGA Mtukazi ni bondia ambayo tayari ashasimamishwa na chama cha ngumi. Kwa hiyo kwa sasa wajue kabisa kama bondia alikuwa ameenda magereza, sasa ametoka, yuko nje, sio mfungwa tena, ni mtu huru. Kwa hiyo wajue kabisa tarehe hiyo kazi ipo. Yeah. Mimi kawaida yangu namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa sababu hata niliposikia ripoti siweza kushuka, kwa sababu ni kitu ambacho sina. Sababu mtu ambao kama ni baba wa familia, leo familia yako iko Morogoro, uko Dar es Salaam, na unaweza kucontrol familia yako, ukajua watu wanaenda shule, wasioenda shule, wanaumwa wangapi, na ukiwa Dar es Salaam hivi ni balozi wa kampuni za watu. Kwa hiyo ni Dar es Salaam hapa ni balozi wa kampuni kama 6 hivi, na hapa nilipo nawajibika na kampuni zote hizo unazoona nazo 6. Kama leo sijafanya kazi moja, basi 5 nitafanya kazi. Kama sijafanya kazi nyingine, basi kesho nitafanya kazi nyingine. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu katika baraka zote zilizotokea. Ndio maana niliposikia ripoti nikawahi kwa haraka tu Muhimbili, nikasubiri uongozi umefika. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu nimefanya matibabu na wamepata jibu wa kuangalia kwa MANDONGA yuko safi. Ni mtu ambayo nashukuru sana baraka zake za Mwenyezi Mungu hizo. Amina, amini cha kutegemea cha kwanza tuendelee kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kwa sababu pasipo na Mwenyezi Mungu hatuwezi kufika ZANZIBAR. Asa Mungu ameweka wakati wake, naamini kabisa tarehe hiyo watu wa ZANZIBAR wategemee furaha tu kunapo majaliwa, na wao watakuwa wazima na sisi wazima, bondia wa Tanzania. Kwa hiyo bara na visiwani burudani itakuwepo tu.
MANDONGA,
Ndio maana kila jambo nakuta tunamtanguliza sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu si mabondia pia tuna ufahamu wetu, tunajifunza mazoezi ya ngumi kwa sababu ya kupigana, lakini kaa ukijua pia sisi tuna uongozi wetu. Ukiacha wazazi wako, babako na mamako, pia kuna uongozi ambayo wanasimamia swala la haki za mabondia, wanasimamia mchezo wa ngumi. Kwa hiyo kama kiongozi atakuwa na uelewa wa hili jambo, wewe huwezi kumzidi kiongozi. Kwa hiyo mimi nilichoamini kabisa, kama nilivyowaambia Watanzania wote, bondia anayekula vizuri, analala vizuri, anafanya mazoezi kwa wakati, kila akikaa baada ya wiki, wiki mbili anapigana bila shida yoyote. Kwa hiyo namshukuru leo katibu wangu ametuidhinishia tena jambo hilo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Sina mengi ya kusema zaidi ya kumkubali katibu wetu kwamba ameongea kitu sahihi na utaratibu wa ngumi uko sawa kwa Watanzania.
Sasa hawezi MANDONGA kuumia sehemu ambayo haina riziki. Sisi tumekuja kutafuta hela.
Yeye ndio maana spa mkaambiwa 500,000 na mkakimbia.
Ile spa ya 500,000 yani kwanza inakuwa kama iko chini ya mchezo kutokana fight anazocheza MANDONGA sasa hivi ndani tu ya nchi ni hela ndogo, kwa sababu alisema kila raundi moja 500,000 kwa raundi 12. Sasa tunatafuta milioni 5. Sasa milioni 5 MANDONGA unamchezesha saa ngapi sasa hivi? Sisi tuko kimataifa sasa hivi. Kwa ndio maana hatukutaka kujaji kwa sababu
Kuna bondia amesema ngumi sio harusi. Una nini la kumwambia? Na alifurahi nyie mlivyopigwa. Alifurahi kweli kweli.
Hajafurahi sisi tulivyopigwa, yeye anafurahi tu mwenyewe, anakuwa kajiridhisha na kitu kutokana. Kwani slogan ya MANDONGA ulimjua kwa sababu ya kitu gani? Kushinda, kupigwa.
Pigwa.
Kwa hiyo sisi tumecheza kwenye njia zetu pale. Kwa hiyo yani labda kwake ndio kimempa ugumu. MANDONGA alipata umaarufu kwa kupigwa. Kwa hiyo si hata tulishinda mapambano 7.
Tumepigwa hili hapa, lakini naona ndo kali imeturudisha kwenye line, kwa hiyo inaonekana kweli watu wake wanapenda.
Lakini yeye amesema ndo bondia ambaye anapendeza na bondia mwenye gharama kuliko bondia yoyote.
Sasa kupendeza labda kusuka. Labda vile kusuka ndo kupendeza. MANDONGA ana shine kaka. Ana shine, anakula kodi. Huwezi kumzungumzia bondia sasa hivi. Kuna mabondia wengine wanajiandaa kwa matukio tu. Wakisikia siku ya kupima ndo wanajiandaa. MANDONGA anapendeza.
Sasa tunamwona yeye anasema anavaa Mexico code zile, tunaziona Mexico code fulani hivi.
Yes kasema, lakini fuatilia ile mechi ambayo kiatu kilimbana, jinsi alivyoingia na mavazi yake. Utajua kweli bondia alikuwa anawakilisha nchi au kama mtu katoka sehemu fulani. Itafute ile mechi ambayo kiatu kinambana, alivyoingia na mavazi aliyoyavaa. Alafu muangalie MANDONGA anavyoingia kwenye mechi zake za ndani tu. Sisi tuko kimataifa zaidi sasa hivi.
Anasema gharama ya nguo anazovaa ni mtaji wa promoter.
Sasa zinaweza zikavaa nguo za gharama zinakukaa.
Mbona pendeza anasema.
Hamna kitu, labda kusuka kaka.
Lakini umeona vipensi vile anavyovaa?
Hamna, MANDONGA anapendeza ndugu yangu. MANDONGA anapendeza. Yaani anapendeza.
Bwana tuliona Mfaume bwana naye alijibu, alipita kwenye njia zenu. Mfaume bwana. Kumbe nyie na Mfaume timu moja.
Wote sisi wamoja sio Tanzania, lakini kwamba tunaenda sawa tu. Madogo tofauti ile na kozi si MANDONGA. Hivyo lakini wote ni issue yani tuseme kama wote Waislamu, lakini kuna jamatini, sunna, sui nani, lakini mwisho wa siku wote ni mabondia. Kwa bado letu lazima liwe moja.
Mnaweza kutafanya mazoezi team Knuckles.
Yeye anaweza kwenda akapata hamasa, ndo kitu kama hicho, kubadilishana vitu tofauti. Kwa Mfaume ni mtu ambaye naye huwa tunakuaga naye, hana shida.
Lakini pia mnaweza kwenda kufanya training Champions Boy.
Sasa yule bwana yule ngumu. Yule ngumu kwenda.
Si bondia mwenzenu? Sio Tanzania sisi.
Sasa alishakwambia Tanzania hawajamsupport si nini na nini, yani mambo yamekuwa ni mengi. Mimi napenda kurudia kauli. Kuna kauli za kimchezo, kuna kauli za kitaarabu. Pale kaka zimejaa taarabu. Kauli za kimchezo anazo MANDONGA, anazo kina Dullah Mbabe, kwamba unamtisha kweli mpinzani. Ndio maana hata alikuwa anamwambia toa kiduku Dullah Mbabe, tilipu hii. Ndio kauli za kimchezo. MANDONGA akawa anapomsikia na nini na nini. Lakini sasa inafika stage mtu anakuambia maneno ya kitaarabu yale kabisa hapo kwenye mchezo, sijui gari hii mimi nilibebea mbwa, haitakiwi.
Lakini na waumini ku.
Haiumi kutokana na sasa tunamuona sasa hivi kwamba yani muda ambao tulikuwa tunamhitaji yeye alikuwa hataki. Amekuja kustuka, sisi tushastuka, anataka kukaa sehemu kupitia sisi. Tupo kwenye line sasa hivi. Huwezi kuzungumzia ngumi Tanzania bila MANDONGA.
Ako Mwakinyo yeye anategemea upepo wenu.
Yaani unajua kuna manabii walitumwa kuja kutangaza dini za Kiislamu, kuna manabii walikuja kutangaza dini za Kikristo. MANDONGA ni nabii wa ngumi, katumwa kuja kutangaza ndonga kaka.
Mwambie neno moja wa Zanzibar kuelekea pambano la tarehe 27.
Mimi nilikuwa najua kabisa kutokana tangu tulivyoitwa hata kwenda kucheki afya, na uhakika MANDONGA yuko sawa kwa sababu niko naye na amka naye. Ndio maana walipotuambia saa 12 sisi tumeenda saa 8. Tunajiamini ambacho tunaenda kukifanya. Wana ZANZIBAR tunakuja na Watanzania kwa ujumla, pambano liko vile vile na hii ngumi ya MANDONGA ambayo inaitwa Kizimkazi Blue, ambayo yenye mapigo ya mdereko kutokana na taki kukamia sana Wazanzibari ni laini. Kwa unapigwa huku unabembelezwa. Tunaamini tutashinda na tutafanya vizuri.
Bwana asante basi.
Nakubali.